Amwachie mwanangu kama yuko hai. Kama hayuko hai aniletee nimzike mwenyewe. Aniletee mwanangu nizike mwenyewe.
E bwana, mama yake Humphrey Polepole ameongea kwa uchungu kweli kweli suala la kijana wake kupotea kwa mazingira tatanishi. Yeye anakwambia anaomba kama atakuwa amefariki basi wamletee amzike mwenyewe, lakini kama atakuwa yuko hai basi wamwachie kijana wake. Kwa uchungu, mama mzazi ambaye analia kwa ajili ya kijana wake. Bila shaka tukio hili linatakiwa kuangaliwa kwa jicho la tofauti. Matukio ya namna hii yanaumiza wazazi, yanaumiza walezi, yanaumiza ndugu, watoto, yanaumiza familia. Imagine leo hii inawezekana Polepole ndiye aliyekuwa analea familia yake, lakini mnamuondoa bila hata sababu za msingi, kitu ambacho kinaumiza sana watu mpaka inafikia hatua wazazi kuongea maneno mazito ya namna hii. Lazima kama kuna mtu amemteka awe na roho ya huruma, awe na roho ya kibinadamu kwa ajili ya kuangalia ni namna gani jamii au ndugu zake huku nyuma wanajisikiaje au wapo kwenye hali gani kuona ndugu yao hayupo kwenye uso wa dunia. Inawezekana yupo au aonekane wapi alipo, kitu ambacho kinazidi kutia wasiwasi kwa familia yake, lakini pia na Watanzania kwa ujumla.